Mungu akubariki sana. Sehemu hii ni sehemu ya 5 ya mfululizo ambao tunajifunza kupitia maada ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu. Katika sehemu ya 4 nimeonyesha baadhi ya mifano ya wafalme waliokuwa wafalme wanatawala dunia. Mfalme Nebukadreza alikuwa ni mfalme wa wafalme wote duniani. Alitawala lugha zote, watu wa kila taifa, kila kabila na kila lugha aliwatawala, kiasi kwamba akajiona kana kwamba yeye sasa ni zaidi ya Mungu. Na Mungu hakumwacha, akamuonyesha kwamba yuko mfalme. Kitu kingine ambacho unaweza ukajifunza, nimekisisitiza sana katika ile sehemu ya 4, kwamba mtu kama Nebukadreza ambaye alikutana na ushuhuda mkubwa sana wa Mungu, Mungu wa kweli huyu, tokea walivyowateka nyara kina, yani mpaka kwanza tu ule utaratibu wa kwenda kuwateka nyara lile kabila la Yuda na kabila la Israeli, zile nguvu, ule uweza, yale mamlaka, ule utiisho aliokuwa nao Nebukadreza ulikuwa sio utiisho wa kawaida, sio utiisho wa kibinadamu, ulikuwa ni utiisho wa kiungu. Kwa kawateka nyara, kawaleta, akaota ndoto, wakamfasiria. Nani alomfasiria? Wakamwambia kwamba ni Mungu ndo amekufasiria hii ndoto. Akaja akawatupa kwenye tanuu ya ng'ombe, ya moto, wakatoka. Akajua kwamba ni Mungu ndo aliwatoa kwenye tanuu ya moto. Bado akaendelea kuwa na kiburi, akapelekwa huko porini miaka 7. Kwa nilitaka kusisitiza sana kwamba kwa kweli, kwanza, kitu cha kwanza tujifunze kwamba mtu anaweza akajiona kana kwamba yeye ni zaidi ya Mungu. Mungu anaweza kumpa mtu nguvu na mamlaka na utiisho na ukwasi mpaka akajiona kwamba yeye ndiyo Mungu kabisa. Tumeona viongozi wengi wa kidunia ambao walifika mahali wakakubali kwamba wao ni miungu, wakaitwa kabisa kwamba wao ni miungu, wakakubali au wakapenda, au tuseme hawakukataa. Kwa hiyo kama hakukataa, maanake huyo alikuwa anapenda kuitwa Mungu, kuogopwa kama vile Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kitu kimoja kwamba mwanadamu, Mungu anaweza kukuonyesha kwamba yeye ndiyo kweli ni mfalme, kwa sababu wewe mwanadamu ukiishi sana, sasa hivi umeishi miaka 70. Biblia inasema ukizidi sana labda miaka 80 ukiwa na nguvu sana. Wapo watu wanakatiza katiza wanaenda 90 huko, wapo, lakini wanakuwa wameishiwa nguvu kabisa. Kwa katika hicho kipindi wewe huwezi, yani huwezi kuwa Mungu wewe kimwili tu, kivyako vyako kimwili. Kwa sababu Adamu alivyojaribu kutaka kuwa Mungu kivyake vyake, akakutana na mfalme mwingine sasa ambaye ni Shetani. Shetani alikuja akautwaa ufalme ambao Mungu alimpa Adam, akaufanya kuwa wa kwake. Ufalme ambao Shetani aliuleta duniani hapa ni ufalme wa vurugu na fujo na ghasia na uharibifu. Ukisoma Mwanzo ile sura ya 3, sura ya 6, utaona Mungu alivyogairi, anasema yani hiki kizazi cha wanadamu nilichowaumba mimi kimegeuka kuwa ni fujo na vurugu. Ile Biblia ya tafsiri ya Kiswahili haielezei kwa undani, lakini ukisoma tafsiri za lugha nyingine kama Kiingereza anaonyesha yani ile violence ilizidi sana duniani. Yani watu wakawa violent, violent, yani wana fujo. Neno fujo halileti maana sana kwa Kiswahili. Yani haleti maana kweli kweli. Fujo, mtu ana fujo. Unaweza kukuta mtoto anamwambia huyu mtoto ana fujo. Fujo, fujo yani ni mkiukaji wa taratibu zilizonyoka, mkiukaji wa haki ya Mungu. Kwa watu wakajitengenezea namna za kibinadamu za kidunia za kukiuka haki ya Mungu. Sura ya 6, Mungu akagairi kwamba alimuumba mwanadamu, akaleta gharika likawaangamiza, likaiangamiza dunia au ulimwengu wakati ule ukaangamizwa.
Wakavuka. Ukienda mpaka sura ya 9, Noa amevuka pale, anatokezea kwenye Nuhu, anatokezea kwenye safina. Baada ya nafikiri hata si miaka mingi, kizazi cha wanadamu kikarudi tena kwenye kujifanyia mambo yake kila mtu alivyokuwa anataka. Sura ya 10 na 11, sura ya 11 hususan inaonyesha watu walioamua kujitengenezea mnara wa Babeli, wakajitengenezea dini, yani njia ya kufika kule mbinguni bila kushirikiana na Mungu, bila kuelekezwa na Mungu. Manake hapo hawakuwa na haki ile ya Mungu. Haki ya Mungu ni maelekezo, ni utiisho, ni namna vile ambavyo Mungu anataka mambo yaende, anawaongoza watu. Ndio maana mara nyingi narudia kutaja kwamba wale tu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu, ndio ambao wanaidhihirisha haki ya Mungu hapa duniani, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mshikiliaji, mtunzaji, ndio mkutubi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Sio kanisa, sio dini, sio dhehebu. Nimejaribu kuelezea katika ile sehemu ya 4. Sehemu hii naendelea kukazia, kuna ongeza kidogo kwa tutasoma haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu, au haki, amani na shangwe katika Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Huu mstari nimeutaja tokea mwanzoni. Huu sasa ndio ufalme wenyewe, ndio ufalme wa mbinguni. Anasema maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Jina la ufalme huu linatumika kwa kubadilishana kama ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mtu anaweza akasema ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu. Mimi na wewe watu wa kawaida tu tunaweza tukapokea ufalme wa mbinguni. Sasa changamoto nyingi ambazo zinatukumba wanadamu zimepelekea yani maisha yetu yote. Unajua tunatafuta nini kwenye maisha yetu yote? Tunatafuta chakula, malazi na mavazi. Kama utafuti chakula na malazi na mavazi, niambie unatafuta nini hapa duniani? Wewe maisha yako yote unaishi kwa sababu gani? Kuna nini unachokitafuta? Unasoma wewe, ukimaliza kusoma unatafuta kazi yako mwenyewe. Ukishapata kazi labda unaoa au unaolewa. Unaleta watoto hapa duniani, unaanza kuwatafutia nao chakula, mavazi na malazi na makazi. Usipokuwa na nyumba ya kukaa, usipokuwa na nguo za kuvaa, usipokuwa na chakula, usipokuwa na maji, hauna amani hapa duniani. Yaani kidunia, kimwili, watu ndivyo wanavyovitafuta. Ukishawanyamazisha tu na chakula na mavazi na malazi, basi hawana shida. Wale jamaa waliotaka kumfanya Yesu kuwa mfalme, aliwapa tu msosi, aliwapiga menyu kali sana ya 5 star hotel. Siku ya kwanza wamekula wakasema, huyu jamaa anafaa kuwa mfalme wetu. Wanataka mfalme wa nini? Mfalme anayewapa chakula, mavazi na malazi. Nakwambia asilimia kubwa ya watu hicho tu ndicho wanachokitafuta duniani. Watahangaika kwenda kuchimba madini, wanatafuta chakula, malazi na mavazi kimsingi. Wakishavipata hivyo sasa ndio wanakuja kuanza kuzitafuta fahari sasa. Lakini asilimia kubwa, yani sehemu kubwa sana ya wenye mwili wanatafuta chakula, mavazi na malazi. Na wafalme wa dunia wanawapa watu wao uhakika wa kula na kunywa na kulala na kuwa na nini, na security, yani na usalama. Lakini wewe na mimi, Mungu hakutupa Hivyo tu anasema ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu sio nini? Sio kula na kunywa na kufurahi. Ufalme wa Mungu una malengo na misingi mikubwa zaidi ya kula, kunywa na kufurahi, ya maisha tu ya watu wengi wa dunia hii. Watu wa enzi za gharika ya Nuhu walikuwa wanakula, wanakunywa, wanaoa na kuolewa. Nuhu akawashuhudia sana kwa habari ya ufalme uliopo, ufalme wa Mungu, kwa habari ya huyu Mungu ambaye ana namna yake ya haki. Wakampuuza. Bwana Yesu anasema hata gharika lilipokuja, mvua ilipokuja, vilindi vilivyofunguliwa, mvua ikawanyeshea, wakaangamia wote bila kujua. Alipokuja duniani Bwana Yesu aliwapa watu mikate na samaki, wakashiba na kusaza, wakataka kumfanya kuwa mfalme. Kwa nini? Ili akidhi njaa zao. Wakiona njaa tu kwa Yesu. Siku hizi ndivyo ilivyo sasa. Nakwambia watu makundi kwa makundi wanatafuta miujiza, ishara na maajabu ili wapate magari, ili wapate majumba, ili wapate fedha na dhahabu. Wanamtafuta Yesu wa miujiza hiyo hapo ili awape vile vitu ambavyo wao wanavitaka. Kwa lugha ya Kimombo anaita Ukristo materialism. Ukiwa tu unahubiri Bwana Bwana anawapenda, hamna ishara, maajabu na matendo makuu hayo, na anaongelea kwa mabano, watu hawajai kanisani kwako. Kumbuka kwamba watu wengi wanaojaa huko kwenye makanisa kuna vitu wanavitafuta, na watu wa makanisani huko wamewategeshea, wanajua nyinyi si mnatafuta vitu, njooni maombi 100,000, ukitaka kufanikiwa toa. Yaani kuna kitu unataka kufanya. Hawakufundishi habari za ufalme wa mbinguni. Si unaona hapa nakwambia ufalme wa mbinguni sio kula na kunywa. Ufalme wa Mungu si kwa ajili ya kula na kunywa. Kuna malengo ya ufalme wa Mungu yamefanywa kwa makusudi, ila wanadamu wameyafanya malengo hayo kuwa madogo sana. Nikwambie vitu ambavyo watu wanavisisitizia makanisani, wanakwambia wewe usipotoa, usipokuwa mtoaji, usiposhiriki sijui mambo fulani ya kanisani kwetu, hatukuziki, wala ndugu yako hazikwi, wala sijui ndoa hatuji kwako. Umeona malengo, na ni malengo makuu. Wewe nenda kamshuhudie mtu wa dini hapo, mshuhudie mtu wa dhehebu fulani ambalo labda hilo ni dhehebu la dini, mwambie Yesu Kristo anakupenda, Yesu anaokoa, okoka. Anakwambia niokoke nihame kanisani kwetu, alafu watanizika. Nani atanizika sasa? Hayo ndio malengo sasa ya falme zilizo batili. Sio ufalme wa Mungu huu, ni falme zile zilizojitwalia, zimetwaa funguo za ufalme wa Mungu. Kwa baada ya kutwaa zile funguo za ufalme wa Mungu, wamewabana watu hapo kwamba hamuingii kwenye ufalme, mtakwamia hapa hapa hapa, mtatoa sana hela zenu hizo, tuzile sana sisi. Sisi wenyewe hatuingii kwenye ufalme na nyinyi hamuingii. Kwa nini? Hawajawahi kukuambia habari za ufalme wa mbinguni ni nini. Lakini mimi nataka tujifunze habari za ufalme wa mbinguni ni nini hasa. Kwa maana hata Bwana Yesu baada ya kuwapa wale watu chakula, soma Yohana sura ya 6 mstari wa 26 mpaka wa 27. Bwana Yesu aliwaonya wale watu akamwambia, mnanifuata nyinyi kwa lengo la kuendelea kupewa chakula cha mwili tu.
Kwamba aliwaambia msifate chakula cha mwili kinachoharibika, bali utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Makusanyiko wenyewe walikuwa wanataka tu chakula. Na leo ndicho ambacho wengi wanakimbilia makanisani kukipata, wapate chakula. Wakishapata wananyamaza, nakwambia huwasikii. Waambie habari za ufalme. Kuna mtu mmoja mimi amenishangaza sana. Nitaeleza tu habari hapa ili nifurahie nafsi yangu tu. Kuna kazi nilimpa, kazi ya ufalme. Yaani kazi nzuri ambayo nimwambia hii ni kazi ya ufalme. Utakapoifanya hii kazi kwanza unalipwa, yani inakupa hela. Ukifanya hii kazi unapata na hela. Ni kazi ya ufalme. Hebu jiexpose, jiachilie, utumie mwili wako. Mnamkumbuka Nebukadneza kwenye Danieli sura ya 3, anasema hawa kina Meshaki, Abednego na Shadraki, wao wameitoa miili yao kwa ajili ya Mungu wao. Kwa nikamwambia yule bwana, utoe mwili wako kwa ajili ya mfalme, kwa ajili ya mfalme wa mbinguni. Nilivyomwambia yule bwana akaniambia, nitakupa jibu baada ya wiki moja, nitakupa jibu. Hana kazi, hana kipato. Alichozoea kukifanya yeye ni siku zote anaomba. Anaomba, sio anaomba kwa Mungu, anaomba hela. Ukikutana naye tu atakwambia, bwana mimi na shida hii, na shida hii, na shida ya kodi ya nyumba, na shida hii na hii na ile, na shida zangu kibao, ninataka unisaidie. Ndicho anachopenda kukifanya. Nimemwambia kazi ya ufalme, kazi ya kuendeleza ufalme, mimi sina habari nayo. Nakuja kanisani ili nile na kunywa, ndicho ambacho mimi nakitaka, ndio lengo langu, ndio mwisho wangu. Yani maono yangu mimi yameishia kwenye kula, kunywa na kuvaa na kufurahi hapa duniani. Wewe unaniambia mambo ya ufalme wa mbinguni ambayo ni kusambaza ufalme wa mbinguni, kuwafikia wengine, hayo mimi sio malengo yangu. Ndio watu wengi wa kanisani walivyo. Mwambie habari za ufalme, anakuambia la, mimi sitaki ya mambo ya ufalme. Sasa msikie Bwana mwenyewe hapa. Mimi kwa kweli hapana yani. Yani kama hakuna watu watakaosikiliza yale mahubiri na mafundisho nayofundisha, sawa tu. Mimi hata sio mchungaji. Nikienda kanisani watu wataisha. Kanisani hawawezi kukaa. Hawawezi kukaa kusikiliza hayo mafundisho nayofundisha. Kwa sababu wao wamezoea malengo yao kuyatimiza. Wamezoea kula, kunywa na kufurahi. Ndio vitu walivyovizoea na wanavyovifurahia. Hawafurahii ufalme. Hawana malengo ya ufalme. Kwa hiyo sasa wewe utaenda kuwahubiria watu wa namna hiyo? Unaenda kuwahubiria kweli watu wa namna hiyo? Hawawezi kupokea. Wanaishia zao tu. Au wanakusikiliza, wanakuangalia we. Wakiondoka wana mambo yao moyoni mwao, kwa sababu wana malengo tofauti, wana malengo ya watu wa dunia hii, wanaifuatisha namna ya dunia hii. Kwa hiyo watu wengi, pengine nisiwalaumu. Namuona mtu mmoja hapa akiniambia kwamba kwani hiyo ndo kazi yako mpendwa, kazi yako kuwasaidia hao watu ili wabadilike. Ananiambiaga kweli hayo mambo huyu mpendwa. Haya. Kwa hiyo kama wapo watakaosikiliza, kwa sababu haya ni makali, haya mambo nayaongea sio yanayofurahisha, ni yanachokonoa, yanakufanya usiwe katika comfort zone. Ngoja nikuonyeshe Bwana mwenyewe anavyosema, anavyotoa mwongozo. Anasema, soma Mathayo sura ya 6. Hii ni mstari wa 32 na 33. Anasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Amemaliza hapo eh? Au tukalale wapi? Okay. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Hilo ndio agizo kuu la Bwana Yesu. Sasa wewe nayekuhubiria umeshaupata ufalme wa mbinguni. Wewe ni mwana wa ufalme tayari, na haki yake unayo. Si nimekutajia ufalme wa mbinguni sio kula na kunywa, bali ni amani, ni haki na amani na furaha na shangwe katika Roho Mtakatifu. Umekwisha kuvipata hivyo, umekwisha kuvipata. Unachotakiwa kujifunza sasa, vile ulivyovipata vitaleta mguso gani? Usibakie tu kuwa kama wale watu ambao sasa wao malengo yao ni yale yale. Ameshaokoka, kwa hiyo anajua kula hakika, kunywa uhakika, kuvaa uhakika. Bwana Yesu anasema mambo ya kula, kunywa na kuvaa haya ni mambo ya mataifa. Mataifa ndio wanayatafuta haya, wanayapa kipaumbele. Na mataifa ni watu ambao hawajaupata bado ufalme wa Mungu. Hawamtegemei Mungu. Mungu sio mfalme kwao. Kikweli Mungu sio mfalme. Wanaitegemea mifumo ya ulimwengu huu. Wanawategemea watu, wanategemea elimu, wanategemea mali, wanategemea vitu vya ulimwengu huu. Wanategemea biashara, wanategemea kazi. Wengine wanategemea huduma ili wale, wanywe, wavae na kuishi. Malengo yao, mtu kaanzisha huduma tena vizuri kabisa, mimi niongelee huduma tu. Hivi vyote Mungu anaweza kuvitumia, yani Mungu anaweza kukupa. Kwa lengo gani? Anakupa kazi, anakupa elimu, anakupa watu, anakupa mali, anakupa biashara. Kwa lengo gani? La kuuthibitisha ufalme wake. Hivi ni vitu vya Mungu, ni halali. Yaani ni mali ya Mungu hivi. Ndio vitu vya ufalme. Ni vitu vya mfalme mwenyewe, anakupa. Hakunyimi, anakupa. Lakini kwa lengo la kuthibitisha ufalme wake. Ila sasa ukijichanganya na dunia, dunia sasa inaweka hivyo vitu kuwa ndio vitu vya kwanza, kuwa ndio vitu vilivyo juu, ndio vitu vya msingi, ndio vitu ambavyo dunia inavishikilia, imeviweka kama ndio mwongozo wa maisha yake. Dunia hii. Wewe ukiwa kama mwana wa ufalme wa mbinguni, hivyo sio vitu vya msingi kwako. Nakwambia, sijasema kwamba sio vitu vya muhimu. Nimesema ni vitu vya muhimu, yaani pesa, mali, nini, ni vya muhimu ili tuweze kueneza Injili. Si tupo duniani wote hapa. Lakini mtazamo wako utakapobadilika, akili yako itakapobadilika, itakapokuwa, itakapotazama ufalme, itakapozingatia ufalme wa mbinguni, itakapozingatia kwamba wewe ni mwana wa ufalme, mwana wa mfalme wa mbinguni, utakapoanza kuyaishi maisha yako kwa kumtegemea mfalme, kwa kuzisimamia na kuzishika kanuni za ufalme wa mbinguni, sio dini, sio dhehebu, ufalme wa mbinguni. Mungu aliyeweza kumpa Nebukadneza mamlaka na utiisho, mamlaka, utiisho na nguvu na utajiri na vyote, akiwa mwana wa ulimwengu wa mataifa tu, atashindwa kuviachilia hivyo vitu uvitumie wewe kwa ajili ya ufalme wake? Atashindwa kuachilia utukufu wake udhihirike kwenye maisha yako kwa ajili ya ufalme wake, ili watu wakikuona waseme yupo mfalme ambaye ni Mungu? Atashindwa? Wana wa Mungu katika ufalme wake wanaelekeza kuupa ufalme wa Mungu kipaumbele.
Na haki ya Mungu kipaumbele, kupa nafasi ya kwanza. Wanaelekezwa kumtegemea mfalme, kumwamini na kutarajia kwamba yale wanayoyaamini yatatokea kwa makusudi ya kustawisha ufalme wake. Kwa hiyo haki ile ya Mungu ikiwepo kwenye maisha yako, basi inasababisha amani ya Mungu ulimwenguni hapa, na inasababisha, nilikupa nadharia, yaani nilikupa picha, nilikupa taswira ya mtu ambaye wakati wote ana shangwe tu. Hujawahi kumuona mtu kama huyo. Yesu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na haki ya Mungu, alikuwa na amani ya Mungu. Anasema amani yangu nawapeni, amani yangu nawaachieni. Ile ni amani ya Kristo. Haikutokana na vitu vya kimwili alivyokuwa navyo, ilitokana na ahadi za rohoni alizokuwa nazo, ilitokana na ukweli. Nikisema ahadi unaweza kusema sasa ahadi na vitu ipi bora? Sina maana ahadi tu, nina maana ukweli wenyewe wa uhalisia wa mashiko yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Huko mbele tutajifunza. Kwa sababu ni kitu ambacho tulishajifunza mara nyingi, tutatambulisha au tutakumbushana jinsi gani mtu anavyoingia ufalme wa mbinguni. Na pengine kwa sehemu labda tutajifunza jinsi gani unavyoweza kuendelea kuishi. Maana hii habari ya haki ya Mungu, hii ni habari ya siku zote. Siku zote adui anajitahidi kukufundisha, anakuwekea namna ya mafundisho na miongozo inayopotosha haki ya Mungu hapa duniani. Lakini siku zote ukiwa unakumbuka kuishi maisha yako kwa haki ile uliopewa na Mungu, unaupata unyoofu wa Mungu. Na ndipo sasa na maisha yako yanaanza kufunguka, yanachanua kama ua linavyochanua. Utajifunza haki yote ya Mungu unayo wewe hapa. Actually, kwa hakika Mungu mwenyewe amesema kwamba wewe ni haki yake, amekufanya wewe kuwa haki yake. Hayo yote ninayosema, yaani ndio malengo ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Ni malengo ya kukufaidisha yani wewe. Ukisoma katika kwenye Mathayo, nafikiri Mathayo sura ya 6, kuna sehemu watu walimuomba Bwana awafundishe kuomba. Alafu lile ombi lao nao halikuwa ombi zuri. Lilikuwa ni kama ombi la Waisraeli walivyomuombaga Sauli. Maana walimwambia Sauli, tupe mfalme kama mataifa mengine yalivyo na mfalme. Ukienda Mathayo sura ya 6, wale watu wanafunzi wa Yesu walimwambia Bwana, tufundishe kuomba kama vile wanafunzi wa Yohana Mbatizaji nao wanavyoomba. Kwa hiyo hawakumuomba awafundishe kuomba ipasavyo, jinsi wanavyotakiwa kuomba. Wewe tufundishe tu kama vile wale wanafunzi wa Yohana Mbatizaji nao wanavyoomba, ili na sisi tuwe tunaomba. Kwa hiyo walitaka template ya Yohana Mbatizaji. Kwa kusoma sasa kile alichowafundisha, Mungu anataka mapenzi yake yatimie hapa duniani kama vile yanavyotimia mbinguni. Yaani anataka mbingu iwepo hapa duniani. Yaani siku za mbinguni ziwepo hapa duniani kupitia wewe. Anataka the days of heaven ziwepo hapa duniani, ziwepo, zitokee hapa duniani kupitia wewe. Jinsi utakavyokuwa na amani na jinsi utakavyokuwa na shangwe ndani yako. Anataka uwe na furaha, uwe na shangwe. Yaani ndilo lengo la huyu mfalme. Usiwe na deni, usiwe na hatia, usiwe na hukumu, usiwe na haya, usiwe mtumwa, usiwe mfungwa, usiwe mtumwa wa dhambi.
Mtumwa wa dhambi hawezi kuwa na, kwanza dhambi si maana yake hana haki huyo. Hawezi kuwa na amani, hawezi kuwa na shangwe, hawezi. Lakini lengo la Mungu lilikuwa ni kuyatimiza mapenzi yake. Yale yanayotokea kule mbinguni yatokee na hapa duniani. Si mapenzi ya hizo taasisi za kidhehebu na kidini zilizopo hapa duniani. Ni mapenzi ya Mungu mwenyewe hapa duniani. Zile taasisi zimeapuza kabisa mapenzi ya Mungu. Kuna mtu mmoja, huyu sitaacha kusimulia habari zake. Tulitaka kwenda tunasemaje, kuorodhesha, kusajili huduma. Watu wa huko serikalini wote wamesema, nyinyi safi kabisa tu. Wametuveti, wametukubali kwamba bwana nendeni kwanza, mnachotaka kukifanya hicho, tunataka tufanye kazi ya ufalme kusababisha haki, amani na shangwe katika maisha ya watu, katika jamii. Watu wa serikalini wamesema nendeni mkafanye kazi. Tena wanasema fanyeni kazi, mtusaidie. Maana amini usiamini, bado wanafanya mambo yao hapa duniani kwa kusababisha hiyo amani, hata kama ni kwa kiwango cha chini, kwa mbali sana, ndicho wanachokifanya. Wanasababisha amani. Wewe fuatilia tu uone. Kazi yao ni kuhakikisha amani inatokea hapa duniani. Wanayatimiza mapenzi ya Mungu kwa sehemu. Tukaenda kwa huyo mtu ambaye ni mtu ambaye tulitarajia atafurahi kwamba nyinyi mnataka kwenda kufanya kazi ya ufalme kweli? Mnafanyeje kazi ya ufalme? Mnatumia hela zenu, mnatumia muda wenu, mnatumia nguvu zenu. Kwa nini msiende kula bata? Yaani umefanya kazi mpaka umefikia kiwango hicho, una hela, kwa nini usile bata tu? Watu wanafikiri vitu kama hivyo. Tulitarajia mtu wa duniani huko ndo pengine angefikiria hivyo. Tumeenda kwa mtu wa dini. Hapa niseme wa dini, dini nyingine kweli angalau zina haya. Mtu wa dhehebu la Kikristo akatuambia tena, akawaambia, mimi sikuwepo, akawaambia wenzangu kwamba huyu ameokoka lini? Ananiongelea mimi. Ameokokea wapi? Sijui aliokokea sehemu fulani. Kule watu waga waokoki kule. Wanaokoka afu wanarudi makanisani kwao. Alafu na huku ili kanisa lilokuwa naenda ili sisi hatulitambui, hatumtambui huyu mtu. Kwa hiyo huyu mtu hata hajaokoka, muondoeni. Sisi sitakuja kusahau hicho kitu. Wale ndugu zangu walioenda walifurahi, sijui mimi kufutwa kwenye kitabu cha yule mtu, kitabu cha wokovu cha yule mtu. Wakaniambia wakini kimzaha mzaha, naamini walikuwa wanatania, lakini hakuna kitu ambacho kiliniudhi kama kile. Nilikasirika kweli kweli. Yule mtu alikuwa anajaribu kufuta ushuhuda wa Mungu kwenye maisha yangu. Hana kabisa habari na ufalme wa mbinguni. Sasa yeye ana ufunguo wa kutusababisha sisi tukafanye kazi ya ufalme. Nakwambia ni afadhali angetoka mtu wa duniani huko ndo angesema mambo hayo. Watu wa duniani, watu wa serikali, watu wa dini nyingine wamesema, wametuelekeza mfanyeni hivi na hivi na hivi, leteni vitu hivi na hivi na hivi, mkileta hivi mnapitishiwa. Tumepeleka wakapitisha. Amekuja mtu wa dhehebu la Kikristo anaanza kuchambua watu kwamba huyu sio hajaokoka huyu. Nani alikupa wewe mamlaka ya kuchagua kwamba huyu kaokoka na huyu hajaokoka? Nani amekupa mamlaka ya kuandikisha watu kwenye kitabu cha wokovu? Nafikiri kuna vitabu vya wokovu kwenye madhehebu yao. Vitabu vya wokovu. Afadhali ingekuwa ni kitabu cha ufalme moyoni mwa mtu. Kwa hiyo haya madhehebu hayana habari na ufalme wa Mungu, hayana habari na ufalme wa mbinguni, yana habari na falme zao walizozijitengenezea. Wametengeneza falme zao na wamekaba nafasi. Yaani wamekaba, utapita pale.
Utaenda tu. Wewe unataka kufanya kazi kwenye kihalali, utapita kwao. Wanakuambia usipofanya hivi hakuna nani, huwezi kufanya kazi ya ufalme hapa. Tumefunga sisi. Kwa sababu hiyo mapenzi ya Mungu hayana nafasi kwao. Mapenzi ya Mungu ni upuuzi tu kwao. Yaani hawana nafasi nayo. Wanampuuza Mungu, wanaishi maisha yao tu. Na kinachoendelea kuwatia moyo ni kwamba wanapata hivyo wanapata vile ni nini, kula na kunywa, wanapata kula, kunywa, kuvaa, wanapeleka watoto wao shule. Nitaka kusahau pale mwanzo nimesema mtu anaweza kuanzisha huduma. Anaanzisha huduma kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya malengo yake yeye ya kula, kunywa, kuvaa na kufurahi, kupeleka watoto wake wakasome shule za kimataifa. Ndio lengo lake. Wewe unaenda pale unamwambia bwana, sisi tunataka tufanye huduma ya tukaguse maisha ya watu. Anakuangalia kutoka juu mpaka chini na kurudia tena, anasema wewe huna akili kabisa. Moyoni mwake hapo. Wewe sisi hapa unajua tumeanzisha hii huduma, tumetegesha hela sisi. Watu wakija kutoka nchi za watu kufanya nini sijui umishonari, wanatuletea hela sisi, tunasomesha watoto wetu. Wewe unataka uende sijui ukaguse maisha ya watu. Wanasema mioyoni mwao. Yaani unajua kabisa, unaona wanasema. Okay, Bwana akubariki sana, nenda. Unaenda, njoo, nenda njoo, mpaka unagundua kwamba kumbe hao jamaa wana mambo yao. Kwa hiyo watu wanaanzisha mpaka huduma ili aweze kupata hela za kula, kunywa, kuvaa, kulala, kufurahi, kupeleka watoto kwenye shule za bei mbaya. Hivi wanafikiri ukipeleka watoto kwenye shule za bei mbaya ndo Mungu wangu. Mungu wangu. Haleluya. Ni mambo ya hapa duniani. Mungu alitaka kama vile ufalme wake unavyofanya kule mbinguni, mambo ya ufalme wake yafanyike hapa duniani. Nitafika mahali nitaachana na hao watu ili nisipoteze muda wangu, maana hata ukisema vipi hawezi kubadilika, hawezi kuanguka, hawezi kubeba msalaba wa mtu akaanguka nao. Hawa wenyewe wanaendelea na mambo yao. Kwa hiyo badala ya kuanguka anguka na msalaba, wewe beba msalaba wako, nenda songa mbele. Kuna rafiki yangu mmoja tulipokuwa hatujaokoka, tulikuwa tunasimuliana kwamba Yesu alipokuwa akibeba ule msalaba, anachukua msalaba anaenda nao, anaanguka. Anawaangalia watu, anaona labda nikianguka mara ya pili watabadilika. Anabeba tena. Anaanguka mara ya pili, akiangalia watu sura zao, hamna, wabadiliki. Anasema ngoja nikianguka mara ya tatu watabadilika. Anaenda na msalaba wake, akianguka mara ya tatu anaona jamaa watabadilika kamwe. Akaamua ngoja mimi niende zangu mpaka Kalvari kule. Simwangalii mtu, hakuna mtu yoyote ambaye anataka kubadilika hapa. Lazima nimalize hii kazi ya msalaba. Kwa na mimi mwenyewe hapo kuanza kuangalia watu na kuanguka anguka haisaidii. Wacha tusonge mbele. Mimi na wewe twende mbele, tusonge mbele basi, tuhakikishe kwamba ufalme wa mbinguni unapata portion yake. Nataka niachie leo hapa, niishie hapa kwa sehemu hii, ili nikupe nafasi ya kutafakari zaidi tutakapoendelea sehemu inayofuata, sehemu ya 6, tutaona vitu vizuri zaidi. Nataka tuendelee. Yaani unakuta tunavyojifunza kuna ufunuo unaopata. Ufunuo unaopata, ufunuo zaidi unaopata. Kwa hiyo ngoja leo ni katika sehemu hii ya 5 niishie hapa, nikupe nafasi na wewe ya kutafakari hivi vitu vichache ambavyo nimeviweka, hata kama vimekuwa katika hali ya kulalamika, ya kulalama, ya kulament. Wapo watu walilamenti, Yeremia alilamenti. Hata Bwana Yesu mwenyewe alilamenti sana kwa ajili ya miji ambayo ilikuwa imeona matendo yake makuu, lakini anasema alifanya miujiza sana lakini hawakuamini. Kwa hiyo alilamenti. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu nzuri ya kulamenti ili na wewe Usije ukaangukia kwenye kupoa kuliko ambako madhehebu yameangukia, yana ufalme wao yanaotangaza. Fuatilia vizuri, utaona kuna falme zao tu na mifumo yao na vitu vyao ndivyo wanavyovitaka, wana faida navyo hivyo, hawana habari ya haki, amani na shangwe. Tutaendelea na hiki kipengele sehemu ya 7. Mungu kubariki sana, uwe na wakati mzuri.